Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Nay wa Mitego msimtetee kabisa, yule ni Freemason, anatakiwa atoke huko, atubu, arudi kwa Mungu wake, kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo amekuwa akiyafanya. Mfano, mtu unajiuliza au unakataa kwamba wewe umejuaje Nay wa Mitego ni Freemason? Unamkuta mtu yuko stand anapiga debe, alafu mtu akisema huyu ni mpiga debe, unasema wewe umejuaje, wakati unamkuta yuko stand na anapiga debe. Kwa hiyo msimtetee kabisa, yaani hilo naomba kabisa msimtetee, yule ni Freemason. Kwa nini? Kwa sababu okay, watu wengine wananiuliza kwamba kwani hiyo kuuliza Mungu uko wapi, hata watu wengine si huwa wanauliza hivyo. Mimi sijakataa, hata ndani ya Biblia Daudi pia aliwahi kuuliza Mungu uko wapi, mbona umeniacha? Lakini sio Daudi tu, hata Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa msalabani aliuliza Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa sababu ya mateso ambayo alikuwa anakabiliana nayo. Lakini tunaona pia kuna waimbaji wa Injili pia ambao na wao wanaimba nyimbo Mungu wangu na kutafuta uko wapi. Ni kwa sababu kuna wakati mtu anapita kwenye eneo gumu, anahisi kama Mungu amemwacha, lakini kimsingi Mungu hamwachi mtu. Ndio maana Waswahili wakasema Mungu hamtupi mja wake. Sasa tunachoangalia ni ile dhana iliyoko kwenye ule wimbo. Mfano yale maneno ambayo ameyaweka kwenye ule wimbo, maneno ambayo anauliza kwamba inakuwaje leo mnaniambia Mungu yupo wakati mtu anaenda kwa mganga ametoboa, lakini mtu anakesha kanisani anakufa maskini. Mtu anadangadanga anatoboa, lakini mtu anaenda kanisani hatoboi. It means ana encourage sasa kwamba kumbe tuwe tunakimbilia waganga wa kienyeji, kumbe dada zetu wawe wanaenda kudanga kwa sababu ndio watapata hela, lakini kwa Mungu hakuna pesa. Ndicho tunachokiongelea kwamba dhana iliyoko kwenye huo wimbo. Swala la kuuliza Mungu kwa wapi, kila mtu anapitiaga magumu, na katika kupitia magumu unaweza ukauliza Mungu, mbona ni kama umeniacha, kama Yesu Kristo mwenyewe alivyouliza kwamba Baba yangu mbona umeniacha? Lakini tunachokiongelea ni dhana iliyoko kwenye huo wimbo. Mfano, unaangalia ule wimbo na wimbo mwingine unaitwa Mr. Nay. Na nilipoelezea mara ya kwanza kwenye ile video nilipokuwa naongea kwamba Freemason wanaweza wakakulazimisha kufanya kitu fulani ili uonekane kweli wewe uko pamoja na wao. Lakini hizo ishara zinazoonyeshwa, yani unakuta ni ishara ambazo kwa akili haraka haraka huwezi ukajua, lakini kwa namna ile kupenda ule wimbo na ile midundo, alafu kaifurahia ile picha, yani kwa namna hiyo na wewe unamwabudu shetani hivyo hivyo. Mfano ukiangalia wimbo wake ule mwingine unaitwa Mr. Nay, nini yule? Angalia pale mwanzo kabisa wimbo unapoanza utaona kuna signs za Freemason ambazo kwenye editing kuna kitu anaita opacity, yani imepunguzwa, ile opacity imepunguzwa, kwa ni kitu kina blink pap alafu kinatoka, kina blink kinatoka. Mfano mwanzo kabisa ukiangalia pale nyimbo inapoanza pale utaona kuna ile alama ya duara ambayo ni kama nyota tano hivi, alafu ndani kuna kichwa cha yule mungu anayeabudiwaga na wana Freemason anaitwa Baphomet. Kuna kichwa kiko pale ndani pale. Sasa leo hii ukisema umejuaje, Biblia iko wazi, inasema aliye wa Mungu huyatenda ya Mungu, aliye wa giza huyatenda mambo ya giza. Mtu anatenda mambo ya giza alafu leo unaniambia umejuaje huyo ni Freemason? Haliko hivyo, hilo jambo halikaa hivyo kabisa. Na mimi ninachokiongea ni kwamba Nay wa Mitego anatakiwa arudi kwa Mungu, atubu. Nitasoma mstari mmoja hapa, kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 15. Anasema, nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Mimi sitaki kudharauliwa na mtu awaye yote. Niko hapa kuonya nikiwa kama mtumishi, nikiwa kama mwalimu wa neno la Mungu, kwamba Nay wa Mitego ni kijana mwenzangu na huko njia anayoielekea anapotea. Kwa hiyo mtu awaye yeyote asinidharau. Mtu mmoja kwenye ile video niliyoifafanusha vizuri kwamba kwa Mungu sio kwamba hakuna utajiri, kuna utajiri, kwa sababu Daudi anasema na nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki wa Mungu ameachwa, wala watoto wake kuhangaika kuomba mkate barabarani. Huyo alikuwa ni Daudi ambaye ametembea na Mungu, hakuhitaji kwenda huko kwenye mashetani ndio aweze kupata pesa. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana. Lakini mtu mwingine aliwahi kuniambia kwamba wewe umesema Kwamba dhahabu zimewekwa kwa ajili ya watu wa Mungu. Okay, wewe ulidhani dhahabu zimewekwa kwa ajili ya nani? Tunachojua shetani ni mwizi. Mtu mmoja anauliza, kwa mbona Yesu alikuwa masikini? Sio kweli, concept umebeba sio yenyewe kabisa. Yesu hakuwa masikini. Ngoja nikupe mifano kidogo. Masikini anakuwa na mweka hazina. Mweka hazina anaweka nini kwa masikini? Unaposema Yesu Kristo mwenyewe alikuwa ni masikini, umasikini gani unaouongelea? Je, yule Yuda mweka hazina alikuwa anamwekea nini masikini ambaye unasema Yesu ni masikini? Hilo ni jambo la kwanza la kujifikirisha. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, wakati wakina Mtume Petro wanatafuta mtume mwingine wa kureplace nafasi ile ya Yuda aliyoikosa. Sikiliza maneno ya Mtume Petro. Anaongea, anasema tunamtafuta mtu atakayeweza kuziba au kufidia hili pengo la Yuda aliyelikosa, ambaye kwa mali ya udhalimu alinunua konde la Adulamu. Angalia, mtu amemuibia Yesu mpaka ameenda amenunua konde. Na ukiongelea konde ni heka, maheka kwa maheka. Alafu master aliyekuwa anaibiwa leo watu wanamtafsiri eti ni maskini. Yesu ana umasikini wa wapi? Okay, ukiacha hilo, twende sasa kwenye swala lingine. Swala lingine ni pale Yesu wakati anaingia Yerusalemu, aliwatuma wanafunzi wake kwamba nenda mkamchukue mwanapunda ambaye hajapandwa na mtu mniletee hapa. Na mtu akiwauliza waambieni Bwana ana haja naye. Okay, kipindi kile usafiri haukuwepo, magari hayakuwepo kipindi cha Yesu Kristo wakati yuko duniani, ndege hazikuwepo. Kwa leo angekuwepo leo angekuwa amemtuma mwanafunzi wake kama ni Petro au kama ni Alfayo, angemwambia nenda kwenye duka la Toyota katafute gari ambalo halijatembea kilomita hata hii moja uniletee, na wakikuuliza waambie Bwana ana haja nalo. Hebu kwa akili ya kawaida wewe jaribu kufikiria tu, hilo duka kama sio la huyo bwana mwenyewe, hivi mimi niende kwenye duka la Toyota niende nikawaambie Bwana ana haja na hili gari mnipe, wataniuliza we mwenda wazimu, umechanganyikiwa, we ni kichaa. Otherwise kuna mawili, duka kama sio la kwake anipe pesa niwe nimeenda nayo ya kununua hilo gari. Hilo ni jambo la kwanza. Au hilo duka liwe la kwake, nikiwaambia Bwana ana haja na hili gari wajue ni master mwenyewe, hebu tupe utambulisho jamani, kadi hii hapa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo wapendwa tunatakiwa tuelewe kwamba utajiri upo kwa ajili yetu. Na kama tunasoma kwamba Yesu alizaliwa ni mfalme, akaishi mfalme, akafa na mpaka akafufuka akiwa ni mfalme, mfalme hawagi masikini. Hilo ni jambo la msingi uweze kulielewa, labda kwa sababu ya lugha ya Kiswahili ndio maana unakuwa uelewi. Na tunamshukuru Mungu Kiswahili kinakuwa. Neno mfalme, neno la Kiingereza ni king. Ukisema king manake ni lord. Ukisema lord yani bwana. Lord manake ni owner. Owner ni mmiliki. Mfalme huwa hapangi nyumba. Ukienda Uingereza sasa hivi kuna malikia wa Uingereza. Malikia wa Uingereza, ile ardhi yote ni ya kwake. Watu wanaojenga pale wamejenga kwenye ardhi ya malikia wa Uingereza. How comes useme Mungu ni masikini? Kama Daudi anasema tangu nimekuwa kijana hata sasa ni mzee sijaona mwenye haki ameachwa. It means mtu kama anapitia ugumu fulani, kuna mitihani. Tusipende kukimbilia utajiri ambao sio yakini, utajiri ambao baadaye utaleta mateso, utajiri ambao baadaye utaleta majuto. Nilieleza hapa kuhusiana na Michael Jackson. Alijiunga akiwa mtoto mdogo kabisa hivi kwenda Freemason, amepelekwa na babake kwa jina la Joe Jackson. Lakini alipofika kule akapewa kila kitu, akawa ni maarufu, ni popular duniani. Ukiangalia kampuni ya Sony, mpaka Michael Jackson mwaka 2002 anatangaza kujitoa kwenye kampuni ya Sony, alikuwa anamiliki hisa nusu ya kampuni ya Sony. Hela zilikuwa ni za Michael Jackson. Lakini hana furaha. Freemason yani wanamtesa, mara wamembambikizia kesi amelawiti watoto, hajamaliza hii mara amepewa hii nyingine, hajamaliza, yani hana raha. Ndo pale Biblia inasema kuna faida gani mtu aupate ulimwengu wote kisha aje apate hasara ya nafsi yake? Kwa hiyo wapendwa wangu wazuri, MSIMTETEE Nay. Nay wa Mitego tunatakiwa kumwambia arudi kwa Mungu. Yule ni ndugu yetu, ni mpendwa katika Kristo, lakini ambaye amepotea kwa sababu hapo alipo anatangaza kazi za ufalme wa giza. Haiwezekani wewe kwenye wimbo wako ukaweka sayansi za Freemason alafu mtu akasema eti ni kiki hiyo, anatafuta kiki. Jamani, kiki si zipo nyingi tu. Mbona wasanii wenzake wana kiki nyingi tu? Mbona wasanii wenzake wakiamua kufanya kiki, mbona anafanya kiki na anatoka vizuri tu? Kwa hiyo tusimtetee. Jambo la msingi ni kumwambia arudi kwa Mungu, arudi atubu kwa Mungu.
Na watu wengine wanasema inawezekana anafanya hayo labda hayajui. Wewe utafanya kitu haukijui. Huo ni uongo. Mtu mmoja akasema labda tuwe tunawauliza wale madirector wake wanaomdirect wale wa video wanapofanya kwamba je ni sasa director utamuuliza yeye director pale, ile ni biashara yake. Kwani mimi nikikushuti video yako kaniambia chukua hii picha weka, nitaanza kukuuliza wewe si umenilipa pesa yangu? Kwa director hana la kufanya, anayejua hayo yote ni huyo Nay wa Mitego, ndo anajua vizuri kabisa kwamba hili jambo liko namna hii. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia mpendwa wangu ambaye unanifuatilia hapa ni kwamba Nay wa Mitego tumwambie arudi kwa Mungu, arudi atubu kwa Mungu. Biblia inaongea vizuri. Inasema kwamba Mungu hapendi mtu hata huyu mmoja apotee, bali wote waifikirie toba waweze kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu Waislamu, na Waislamu na wao wanaelewa kabisa kwamba mtu hapaswi kumwabudu shetani, kwa sababu hata msahafu nasema hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Mola peke yake. Kwa hiyo mtu akianza kuongea hivyo, na mnakumbuka kipindi fulani Nay wa Mitego huyu huyu aliwahi kusema kwamba anataka kuanzisha kanisa lake, ambapo kwenye hilo kanisa lake atakuwa anamwabudu Mungu wake yeye anayemjua. Sasa Mungu wake hakututambulisha ni nani? Kwa sababu wenzetu Waislamu Mungu wanayemwabudu wanamuita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi wapendwa tunaamini wa Kristo, naongelea dini ya Kikristo, tunamwabudu Mungu tunamuita Jehova. Lakini je, Mungu wa Nay wa Mitego ni Mungu wa wapi? Ni Mungu yupi? Kwa sababu Mungu ni cheo, lakini lazima tujue jina la huyo Mungu anaitwa nani. Ndio maana miungu iko mingi duniani. Ukienda India kuna miungu bilioni 33. Yaani mtu mwingine anaabudu ng'ombe, anaanza kuabudiwa. Sasa je, huyu wa Nay wa Mitego ni Mungu yupi? Tunamwambia arudi kwa Mungu Mwenyezi, Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Basi lakini kazi yake, ile career yake, ile talent aliyonayo ni Mungu amempa. Kama ni Mungu amempa, kwa nini shetani aje tena aanze kumvuruga ndugu yetu Nay wa Mitego? Kwa hiyo ni kushukuru sana unayenifuatilia, lakini acha tu kucomment eti kwa sababu tu amna yule ni kiki tu anatafuta, atafute kiki zingine. Kiki hizi za kwa shetani, unaweza ukatafuta kiki kwa shetani na maisha yako na yenyewe yakaondoka. Ndio maana kwenye wimbo anasema nilizaliwa peke yangu, nitakufa peke yangu. Mtu sawa, lakini tunajua yuko Mungu ambaye tunamuogopa, na Mungu wetu sisi ni tajiri. Vile vile Mungu wetu sisi sio masikini. Kwa hiyo ninawashukuru sana walio karibu na Nay wa Mitego, wamwambie arudi kwa Mungu. Ndio ujumbe wangu huo. Msimtetee, ila tunatakiwa kumwambia ili aache, kwa sababu kumtetea ni kumpoteza. Amen. Ubarikiwe sana.